Sasa wao wamefanya yote hayo, mimi nimenyamaza kimya. Alafu mimi nimeenda kusalimia wajumbe wangu, niko madarakani, mtu linamuuma, linakuuma nini sasa? Maana yake vita imeanza kukushinda. Sasa tukiingia kwenye magomvi ya namna hiyo, ndo yale niliyoyasema, siasa za wakati wangu nimeamua tutulie, tumia akili, sigombani na mtu. Wajumbe wataamua tunamchagua Byabato kwa sababu ya kazi alizozifanya na si kingine chochote. Na nimesema maneno huko naona yamewakwaza watu, lakini ndo ukweli. Mimi ninaambiwa niwaache watu na wao waniache. Mimi niliwahi kukaa na mtu akaniambia sikuungi mkono Byabato, wewe mimi sikuungi mkono, mimi nitamuunga mkono fulani, ndo nitakayemuunga mkono, na wewe nitahakikisha hufanikiwi kwenye ubunge.
Ndio.
Juzi tu kaniambia Disemba mwaka jana, nitahakikisha.
Labda ni kiongozi mkubwa kwenye chama ama ni mwananchi wa kawaida?
Achana na hizo habari za ni nani, we jua tu niliambiwa hivyo. Sisi ni watu wazima. Wewe sikuungi mkono, ameniambia. Mimi nimesikiliza, nimenyamaza, sikuungi mkono, mimi mgombea wangu ni fulani, ndio nitakaye muunga mkono, na wewe nitahakikisha unafeli, nitahakikisha unakatwa, usipokatwa nitahakikisha na kupigia kwenye boksi. Yeye hata sio mjumbe, sio hata kiongozi. Sasa mimi nimeenda kuambia wajumbe, mimi sina tatizo na mtu kuwa na mapenzi na mtu, lakini sisi wajumbe tusiletewe mtu kwamba sasa nawaleteeni huyu. Wao wajumbe wachague wenyewe mtu anayemuona anafaa ndio wamchague. Kama wakiniona mimi nafaa sawa, wakimuona mwingine anafaa sawa, lakini hizi habari za mimi nitawaletea mgombea, mimi nitawaletea mgombea. Sasa ukiingilia siasa na sisi tutakusema. Mimi niache nifanye siasa zangu. Mimi kama mtu ajaje kwenye siasa zangu, mimi namtafuta nini? Tena wengine wanaingia wana madhara na wanyamazia, kama nao kwambia watiania walikuwa wanapita pita huko wanasalimia salimia wanazunguka zunguka. Sijasema mtu mimi, sijahangaika nao. Sasa kwa kuwa wameamua sasa kunisema, wao wanaamua kunitafutia fitina mimi, wanataka kunichonganisha na wananchi wangu, wanaonyesha kwamba vyombo vya ulinzi na usalama havijui kazi yake, wanaonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi hakijui kazi yake. Kama wameniruhusu nifanye kazi ya kupeleka taarifa ya utekelezaji wa ilani kwa wananchi, mimi ni mbunge, nimekalia kiti. Leo wewe unakuja kusema hili jambo ilikuwa liruhusiwi, wakati baadaye mimi nimeshamaliza. Ndio Dr. Nchimbi ametoa waraka anasema tunasitisha, tutaendelea baadaye. Hizo ni fitina na chokochoko ambazo mimi kwenye awamu yangu ya uongozi nimezikataa, sizitaki. Na ndio maana wao wakati wanapeleka peleka, mimi nilinyamaza kimya ili tusianze kugombana. Sasa ukiingia kwenye 18 zangu, mimi nitajua namna ya kushughulika na wewe, ila sitaki kutumia nguvu. Ndio kinachowapa shida. Mimi sigombani na mtu.
Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, unasema umeanza kufitinishwa mapema, fitina zimeshaanza toka mapema, hamjaingia hata kuchukua fomu.
Bado hata fomu hatujachukua. Yaani wewe umepita, Jerome umepita, umewasalimia watu, mimi sijakusema. Unanifanyia fujo mimi mbunge wa jimbo, mimi sijalalamika popote, sijashtaki popote. Tena nimewaambia wajumbe wangu, akija mtu akaja kuwasalimia, mpokeeni, mpeni ushirikiano. Nyie si mnajua tunachokifanya hapa mjini, wala hata msimkatalie mtu, msimseme popote. Akija kuwasalimia mpokeeni, ongeeni naye vizuri, alafu aondoke, na mimi nitakuja kuwasalimia niwaeleze nilichokifanya na nitakuja kuomba tena. Sasa wewe umefanya, mimi nimenyamaza. Mimi nimeenda kuwapelekea taarifa ya utekelezaji wa ilani, wewe unaanza kuhangaika. Unahangaika na nini? Wewe hujapata ubunge, unaanza kuwashtaki watu walioko kwenye madaraka wanafanya vitu halali. Ukiupata tutapona kweli? Ndio tutarudi kwenye yale mambo ninayoyasema kwenye awamu yangu, chokochoko hamna. Sasa watu wa hivyo lazima tuwaogope. Yaani hujapata hata ubunge, unaanza kumfitini na kumpiga fitina na shoti aliyeko madarakani wakati yeye hajakusema chochote. Sasa ukiupata je, tutapona mjini hapa?
Mheshimiwa Byabato, tumezungumza kwa muda mrefu na mengi tumeyazungumza. Tulianzia kwenye hii miradi ya TACTIC ambayo umeeleza kwa undani zaidi utekelezaji wake na bilioni 47 ambazo zimetolewa katika utekelezaji wa miradi hii. Ni jambo jema na pengine watu wa jimbo la Bukoba mjini watafurahi ama wamefurahi kuona hili ambalo umelizungumza na miradi hiyo ikiwa inaanza kutekelezwa, watafurahi zaidi. Kwa kumaliza, pengine labda kinyang'anyiro ndicho hicho, filimbi inakwenda kupulizwa na kesho bunge linaahirishwa rasmi katika kuhakikisha kwamba mnaingia kwenye michakato ya ndani ya chama na kupata nafasi pengine kwenda mbele zaidi. Unawaambia nini wana Bukoba ambao wanakusikiliza kupitia BFM Radio 92.5?
Ninawashukuru, ninawaambia vitu vitatu vya msingi kabisa. Cha kwanza, Mwenyezi Mungu akitupa uhai, afya na kibali, mimi nitachukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Bukoba mjini kwa mujibu wa taratibu na nitarudisha.
Kwa mujibu wa taratibu, na naamini nitateuliwa katika wale watu wanaotakiwa kuteuliwa, nitakuwemo, naamini hivyo kwa sababu sijafanyia makosa ya chama changu kwa namna yoyote ile, na naamini wajumbe watanipigia kura za kunichagua ili kuendelea kuwa mwakilishi kwenye nafasi ya ubunge, na naamini nikipeperusha bendera kwa Bukoba mjini, wana Bukoba mjini watanichagua tena kwenye nafasi ya ubunge. Sasa ninaamini na kuwaomba wafanye hivyo, wanipe nafasi tena ya kuendelea kuwatumikia. Kazi hii nimeonyesha uwezo mkubwa wa kuifanya kwa kutumia akili, kwa kutumia busara, kwa kutumia mahusiano na vitu vyote hivyo vimetusaidia kuvuka mpaka leo. Bukoba mjini kwenye chama tumetulia, hatuna chokochoko na fujo, isipokuwa tu watu wa nje ndio wanataka kuzileta kama ambavyo nilikuwa nasema, lakini sisi kama sisi tumetulia, tumejimaintain, na hiki ndio kitakachotupa ushindi, kwa sababu kwenye maendeleo tumefanikiwa, na mimi na ushindi wa chama utafanikiwa. Hilo ni la kwanza. La pili, nawaomba sana ndugu zangu wa Bukoba tuangalie, tuzingatie picha kubwa ya tunataka Bukoba iende wapi. Zile staili za yeyote anaweza kuwa mbunge, yeyote anaweza kuwa mbunge zishapitwa na wakati. Lazima tuchague kiongozi mwenye maono, mwenye uwezo wa kuhimili hizo ambazo zinaitwa siasa za Bukoba, mwenye uwezo wa kuzihimili na zikaonekana kama hazina nguvu, hazina mashiko, hazina maana, ili mambo ya msingi yasonge mbele. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine, sio mkamilifu, mimi sio malaika, nina mapungufu yangu kama ulivyo wewe na wengine wote. Pale ambapo nina mapungufu ya kibinadamu, naomba nisamehewe na nichukuliwe kama binadamu wa kawaida, nipewe nafasi ya kujirekebisha, niambiwe makosa yangu ni yapi. Ukisikia watu wanaonikanyagia, wanaoniponda, wanaonichukia, ukitizama kwa undani, wanataka nafasi hii niliyokalia, hakuna kingine. Hatuna ugomvi nje ya ubunge, tuna ugomvi kwenye nafasi ya ubunge. Kwa hiyo watu wasidanganyike, Byabato ni mbaya, Byabato ni mbaya. Yeyote anayekwambia hivyo, rudi nyuma, angalia anataka nini. Atakuwa anataka nafasi ya ubunge. Hilo ndio shida kubwa. Nikitoka leo kwenye nafasi ya ubunge, hutamsikia mtu anasema vibaya, hutasikia mtu anasema ovyo. Ukiachana ule binadamu wa kawaida. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Bukoba wawe na imani na mimi. Mimi kama binadamu mwingine yote, inawezekana nimeteleza hapa na pale, lakini makosa yangu ni kama ya kwao na wengine wote, tunarekebisha, tunaomba na msamaha, tunakwenda sawa. Yeyote utakayeona ana chuki kubwa dhidi yangu, anasema Byabato hatoboi, Byabato harudishwi, Byabato hawezi ubunge, anataka hii nafasi, hamna kingine chochote anachokitaka. Kwa hiyo walioko nje watuache, tulioko ndani tufanye kazi. Wakituacha na sisi tutawaacha, ila wakiingia wakataka kutuharibia, na sisi lazima tuparapanye parapanye, tujitetee. Sasa nitaparapanya vipi? Hiyo ni mimi ninayejua nitaparapanya vipi. Wewe una pa kusemea na mimi ninapo pa kusemea. Inawezekana walidhani sintopata pa kusemea na mimi ninapo pa kusemea. Wewe semea kule na mimi nitasemea huku. Na ikibidi kusema nitasema, lakini isipobidi na nyamaza, kwa sababu yako mengi ambayo nimenyamaza na maisha yameenda. Lakini sasa mtu asikunyime haki na uhuru, akakunyima nafasi ya kupumua ukanyamaza, unaweza ukajikuta umekufa. Lakini la tatu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya wajumbe wa Bukoba mjini, nimefurahi sana juzi nilipopita, wameelewa na wananipenda, wamenionyesha upendo mkubwa, wamenipokea kwa wema mkubwa kabisa. Wameonyesha kwamba sasa wanatamani Bukoba ya sasa inayoonekana ifikie zile ndoto zao. Hawahitaji mambo ya kugombana, hawahitaji habari za ngoja tumtesti na huyu, ngoja tumtesti na huyu. Wanahitaji maendeleo na wameyaona. Mji huo kaka yangu Jerome unajengwa, unatibuliwa kila sehemu. Serikali inajenga, watu binafsi wanajenga, nini wanajenga, kila sehemu inaguswa. Ni kwa sababu gani? Siasa zetu zimetulia, tumepata viongozi bora wa kusaidiana nao na kushirikiana nao. Watu wa fitina na majungu wamefeli mpaka sasa hawajafanikiwa kupenya. Kwa hiyo ninawashukuru sana wajumbe, na mimi nawaambia niko pamoja nao na niko upande wao, na tutafanikiwa katika hili la kumtafuta mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwenye urais Dr. Samia tumeshamaliza. Kwenye udiwani mimi sina mtu ninayempeleka popote pale kwa ajili ya kutafuta nafasi ya udiwani. Mimi sigombei udiwani. Atakayechaguliwa na wananchi wa kwenye kata husika ndo nitakaye kwenda naye kwa kazi zilizofanyika. Mimi sina chokochoko kwenye ngazi hizo, wasinichonganishe na watu. Mimi ambapo sipendi mtu aje kwenye nafasi yangu ya ubunge kunifanyia fujo, ndivyo ambavyo mimi nisingependa niende kwenye nafasi ya diwani kumfanyia fujo diwani. Kwa hiyo wajumbe wachague diwani watakayemwona anafaa. Kwenye ngazi ya jimbo naomba wanichague mimi. Watakuja wengi, watanadiwa na watu tofauti tofauti wenye uwezo wa kusemea sehemu mbalimbali, lakini mwisho wa siku tujiulize, tumetoka wapi, tunakwenda wapi, tunamuhitaji nani?
Na mimi namalizia, kama Dr. Samia tumempitisha sisi wana CCM tukasema anafaa, kama wenye viti wa mitaa tumewapitisha sisi wana CCM tumesema wanafaa, sisi madiwani na wabunge tuliokuwemo tutakuwa tunafaa pia. Mimi najisemea kama mimi ninajiona natosha na nafaa, naomba wanipe ridhaa tena. Muda ukifika nitayasema yale ambayo natakiwa kuyasema kwa ajili ya kuomba ridhaa yao, lakini kwa sasa tuko pamoja na tuko vizuri. Bukoba ya leo sio ya jana na Bukoba ya leo sio ya kesho. Hicho ninachoweza kusema.